Baba Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu na kondoo, asante kwa sababu ya saa hii tena. Ni wakati wa neno lako, tumeketi mezani pako ili tuweze kula na kunywa. Mungu wa rehema, kila mmoja aliyeketi mahali hapa sasa, mwanamke kwa mwanaume, kijana kwa mzee, ninaomba Yesu neno lako likafanyike uzima na mwangaza na taa kwenye njia zake. Ninajua neno lako litafanyika kama ukombozi katika maisha yake. Mtumishi wako anaposimama sasa, ninaomba mbingu zifunguke kwa ajili yake katika jina la Yesu aliye hai. Maana si yeye ila ni wewe Bwana, katika jina la Yesu na watu tuseme amen.
Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii una nguvu na kazi na nguvu ya ziada kuniombea. Si unajua? Weka nafasi yako. Nataka Mungu afanye vitu ambavyo ni amazing. Itakuwa mwendelezo. Kwa una kazi ya kuombea semina hii. Ukisikia ambacho unaweza kufanya, unaweza kufanya. Lakini kama jana wanawake na maneno ya Mungu wakati huu, somo hili la rehema katika wiki nzima. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Namshukuru Mungu kwa sababu alijua mapito ya sisi wanadamu, alijua mapito ya kanisa, alijua mapito tunayoyapitia, alijua Ukristo wetu jinsi ulivyo. Lakini tangu mwanzo Mungu ametengeneza kitu kinachoitwa rehema au masamaha ya dhambi. Haleluya. Haleluya. Alitangulia kujua wazi, akaona kwamba ni vyema kama akitengeneza rehema kwa jinsi ambavyo ametuumba yeye, anajua manake hatujajiumba, si ndio? Yeye Mungu ametuumba, anajua mienendo yetu, anajua maisha yetu, anajua mambo kadha wa kadha. Asifiwe Bwana Yesu. Wakati tunapoendelea na mahubiri haya, endelea kumwombea Kimoyomoyo Luka asikie vizuri, lakini pia Juliet ajisikii vizuri. Kwa hiyo tuombee watu hawa Mungu aonekane. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu atengeneza mtandao mzuri wa rehema ili kila mtu ambaye anataja jina la Bwana rehema hizi zipate kuwa na yeye. Amina. Soma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19 mstari wa 19. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 19 anasema, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia milimani, nisipatwe na yale mabaya nikafa. Kwamba mtu huyu hana kimbilio lingine isipokuwa tu Mungu amempa permit, kibali, amempa rehema, ili kusudi rehema hizi zifike mahali ziwe ni sehemu ya ufadhili kwenye maisha ya kwake. Lengo na mazumuni ya Mungu ni ili shetani asipate nafasi ya kumweza mtu huyu. Amina. Kwa hiyo Mungu ametoa rehema kwa kanisa lake ili linapokosea tayari Mungu amefanya investment, amewekeza habari ya rehema. Haleluya. Amewekeza habari. Sasa tusiwe na ufahamu kwamba tubweteke na swala la dhambi kwa Mungu ametuwekea rehema. Hapana. Rehema Mungu anaileta tu ili kusudi basi pale ulipogafilika Mungu afike maana kuambie, mwanangu, inuka tena, nikupe haki ya kusimama uweze kusonga mbele. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Kwa hiyo kutoka mwanzo Mungu ameweka swala la rehema. Haleluya. Ameweka na hata pia amezungumza na Musa sana kwa upande wa swala la rehema. Tusome kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ile ya 7 mstari wa 89 anasema Hesabu, alipoingia ndani ya hema na kukutania ili kunena na Mungu, ndipo alipoisikia sauti ikinena naye kutoka hapo juu ya kiti cha rehema kilichokuwa juu ya sanduku la ushahidi, ikitoka kati ya yale makerubi mawili, naye akanena naye. Haleluya. Musa alipoikabili madhabahu, wao walikuwa wana kiti ambao ni very special for forgiveness.
Kwamba ilikuwa kiti cha rehema, akasikia sauti ikitoka ikitangaza rehema kwa Israeli. Kwa hiyo tulipofanya wiki nzima ya rehema, Mungu yale maombi yalimfikia kwenye kiti, kwenye ikulu yake, kwamba nalitangaza rehema, lakini mjue nini maana ya kutubu. Kutubu ni kugeuka na kuacha. Kristo Yesu awe msaada kwetu. Kugeuka na kuacha. Nasikia wiki hii kwamba kutakuwepo na wiki ambayo ni wiki ya baraka sana. Na naomba wanafunzi kweli wote wahudhurie semina hii. Kama unapenda mtoto wako, mpe semina hii ahudhurie. Kuna mambo yanakwenda kufumuka ambayo hamjawahi kuona kwenye maisha ya kwenu. Si tu kwa watoto wenu, lakini hata kwenu ninyi. Kuna kazi ambazo zimefichwa, sababu parts zimefichwa na shetani, na Mungu anakwenda kufumua. Kwa hiyo swala la msingi tujue kwamba ameweka special kitu cha rehema ili kusudi kila anayegundua kwamba ame wrong akikiendea kile kitu cha rehema, ndiposa Mungu anampa nafasi ya kuwa na rehema. Na rehema ni sehemu ya kibali. Ukirehemiwa umekubaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikupa rehema, akikupa msamaha, maana yake amekuridhia kwamba unaweza ukasonga mbele sasa. Unaweza ukafika mahali ukawa kama jinsi ulivyokuwa, unaweza kusonga naye na Mungu akamachi na wewe. Bwana Yesu awe msaada wetu. Kwa hiyo ni dhahiri sasa kwamba tunahitaji nguvu za Mungu zikapate kwenda kuwa nasi, lakini Mungu ameazimia kwamba katika rehema zake amewekeza ili kanisa lake lipate kuwa na rehema, lipate kusamehewa. Amina. Na hii kwa sababu ya upendo wa Mungu. Unajua, hata kwa mfano wa maisha ya wanandoa, unajua kusingekuwepo na masuala ya itilafu kwenye masuala ya ndoa kama kuna upendo. Mungu asifiwe sana. Mimi nakumbuka ule upendo wa uchumba, kama unakumbuka wakati ulikuwa mchumba na fulani, hata kama alikuwa na ugonjwa ambao ni wa kutisha, ni kwa sababu umempenda, huo ugonjwa eti hauoni. Hata ukiambiwa kwamba mumeo mchumba wako ni jambazi, kama acheni wivu zenu bwana huko. Wangu handsome namna sana jambazi. Ah, wivu imetoka wapi kwenu? Unajua kwa nini? Sasa hiyo kuna foka upendo. Hata ukiambiwa kwamba wewe ni lofa hana kitu, ambia hivyo hivyo, tunaenda kwanza maisha hivyo hivyo. Amina. Na upenda sana ule upendo wakati wa uchumba. Sijui kwa nini huwa hauendelei. Yaani kawaloga. Kumbe wakati mwingine pia mnapoendelea kuishi katika maisha ya ndoa ndio mnazidi kufanana, ndio mnazidi kufanyaje? Kupendana. Lakini wanandoa wengine leo kwa sababu wamelogwa ndio mnazidi kuchukiana, ndio mnazidi kutokufanana. Kwa sababu pendo halipo. Kwa nini Mungu amefanya aweke rehema? Ni kwa sababu ametamani sana ule upendo wake ufike mahali usitindikiwe. Rehema ni ishara ya upendo. Kumsamehe mtu unaweza ukamsamehe kama unampenda. Tuache msamaha wa leo wa njaro. Kuna msamaha mwingine ambao ni artificial. Nimekusamehe lakini sitaki mazoea na wewe tena. Huo ni msamaha wa leo wa kisasa. Nimekusamehe lakini nakwambia mazo. Je, jamani ni msamaha wa Kristo huo? Eh? Ni msamaha wa Kristo jamani huo? Huo ni msamaha njaro wa watu wa leo, wa kanisa la leo. Lakini msamaha real, unaponisamehe, unaponirehemu, hii ina maana uhusiano umerudi upya. Ufahamu? Nikafundisha ndoa sehemu moja, akaniambia kijana, akaniambia yule kijana, nimemsamehe mchungaji, lakini kweli sijui kama nitasahau manake alichonifanyia Mungu anajua. Nikamwambia acha upumbavu wewe. Ukisema nimemsamehe niambie, lakini sio niambie lakini. Kwani mchungaji ni ugomvi? Nikamwambia sio ugomvi, lakini sio hiari kusamehe, ni lazima. Kwa hiyo ni lazima simsamehe kwa sababu nilitaka nisikie huo moyo wako wa kijinga.
Anayekwenda kupata shida sio binti huyu, ni wewe. Kwani ukaa bila mke hata kama ukioa hata 15, hakuna awali mbovu. Hakuna awali nini? Hakuna awali. Na ukiona awali ni mbovu, hata wewe ni mbovu. Mungu asifiwe sana. Hakuna awali mbovu. Mtu akiacha mke hata akioa 15 hawezi kufiti. Hawezi. Ni ngumu sana. Huwezi kufiti. Tutafariji jamani, faraja zipo jamani. Najua jamani watu wa siku hizi wanapenda faraja sana, si ndio? Ishi naye tu, hata wewe pia naye ni mke, hamna shida. Wanakudanganya. Haleluya. Lakini rehema za Mungu ni kwamba anarudisha mahusiano upya kama jinsi ilivyokuwa pale awali. Kwa hiyo Mungu akikusamehe ndio upendo wake unashamiri, ndio upendo wake unakuwa katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Samuel sura ile ya 8 anasema hivi, mstari wa 23. Samuel sura ya 8, Samuel wa kwanza, asante. Samuel wa kwanza sura ya 8 23 anasema hivi: akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikae maagano, shika pointi, maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Mungu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu ameagana. Amen. Na yeye anapata kumpa mtu rehema yule ambaye anamuendea. Unajua hakuna kibaya kama kushupaza shingo. Umefanya maovu ambayo umefanya, alafu unaendelea kusema kushupaza. Mungu anataka uende maalum kwake. Mbele zake na kurehemu. Mbele zake na kusamehe. Amina. Na akishasamehe huwa anafikia mahali anakuona ni mtu mwingine mpya. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Ana kama wewe ni mtu mwingine mpya. Amen. Ni mtu mwingine mpya. Mungu ni Mungu wa msamaha. Ni Mungu ambaye akisamehe huwa hajuti. Manake ameweka agano. Na Mungu si mwanadamu asahau agano lake. Yeremia akaambiwa, nitakurehemu, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Amen. Nitakurehemu, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Haleluya. Nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Ndipo ambapo Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidia, anakupa neema ya kwake, lakini rehema za kwake zinakuwa ndiyo ngao kwenye maisha ya kwako. Kitabu cha Ayubu sura ya 37 mstari ule wa 13. Ayubu sura ya 37 mstari wa 13 anasema hivi: kama ni kwa kuonya, au kama ni kwa nchi yake, au kama ni kwa rehema, ndiye aletaye. Kwamba Mungu ndiye kila kitu. Mungu anaonya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaonya. Kama ni kwa sababu ya nchi, kama ni kwa sababu ya kila jambo lolote lile, Mungu ndiye mwenye kuleta mambo yote. Huwa anakazana sana kuiponya nchi, lakini sio kwa sababu ina haki ya kuponywa, ni kwa sababu ya rehema za Mungu peke yake. Haleluya. Hakuna mwenye kustahili isipokuwa stahili yako ni kwa sababu Mungu ameweka agano la rehema kwenye maisha yako. Ingekuwa ukapewa kiti cha enzi alafu waone wanadamu, unaweza ukasema jamani, sasa nimefika mimi nimechoka, wakatwe shingo wote, si ndio? Anahisi anasema huyu mzee kanyaga kichwa, manake amekosea kosea sana. Huyu binti pia mfeke. Lakini Mungu alivyo ajabu, maovu yako yote amewekea nafasi ya kurehemu. Maadamu tu ni mtu uliyeshikwa na ufahamu timamu, alafu Ukafikia mahali ukageuka na kumnyokea yeye na ukaazimia hata kuacha mambo yako. Mungu anakupa rehema. Mungu anakupa kibali. Mungu anakuridhia tena. Mungu anakupa neema. Najua acha niseme hivi, nilikuwa najaribu kuwaza kitu kingine katika somo hili kwamba hata sisi tuliozaa watoto jamani, tuna kazi kubwa sana. Najua mzazi aliyezaa atakuwa ni mtu mwenye hekima ya ngazi ya juu sana. Maana chanzo cha matatizo wakati mwingine pia ni wazazi kwa watoto. Anaweza akajibu mbovu, lakini akasahau kwamba ana beri, ana abiria nyuma. Anaweza akamhukumu mtu akasahau kwamba ana abiria wapi. Driver anayeendesha abiria huwa hawezi kujisahau kwamba amepewa amana ya kubeba roho za watu. Ikitokea hata mdeni wako ghafla ukamfanyia kitu kibaya, wewe jua tu umewekeza nini mambo yako mabaya kwa watoto wako. Ikitokea mtu ambaye amekukosea kabisa, ni mpangaji amekukosea, alafu ghafla ukaweka hukumu ya uchungu, nasema kwa kipimo kile mpimacho ndicho. Hili neno mimi naliogopaga sana. Kwa kipimo mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Ni kweli binti huyo amekukosea, alipokukosea ukaweka hukumu ambayo ni mbaya, ambayo haina rehema, kwa kipimo hicho hicho. Ni kweli mumeo amekukosea, ukaweka hukumu ambayo ni mbaya. Ni kweli mkeo amekukosea, ukaweka hukumu ambayo ni mbaya, kwa kipimo hicho hicho. Na watu wa leo, ndugu zangu, wamekuwa wakishika historia ya makosa ya mtu, akasahau akifanya hivi yeye ni mbaya kuliko. Kuna ushahidi upo. Ukifanyia mtu hivi hivi, maana yake umeficha maovu yako mengi, ukaona boriti, lakini kibanzi ama vibanzi hivyo hujapata kuona. Watu kama kibanzi, lakini maboriti ni makubwa. Tena heri ya huyu unayemfanyia, kwa sababu umeona kosa hili. Ukijitafakari na wewe una makosa zaidi ya moja, lakini pia ushahidi pia upo. Kwa hiyo Mungu akiwarehemu, enendeni mkawarehemu na watu wengine kule mitaani kwenu. Mungu akiwasamehe, enendeni mkawasamehe na watu wengine kule manyumbani kwenu. Tena msamaha uwe ni msamaha wa dhati, uwe ni msamaha wa kupenda, sio msamaha wa kuvumilia kwamba nimemvumilia na naendelea tu kumvumilia. Hii neno jamani imetokea pia nami sijui najisikiaje sasa. Ukiishi na mtu kwa kumvumilia, jambo la kwanza umetengeneza mkondo wa yeye kufa, si unamvumilia? Na pia umeshaweka njia ya kumvumilia kila siku, kagonga pale kwenye kovu, akija kutokea kidogo hivi unasikia, lakini namvumilia tu, hamna neno, unakaza nyama. Ila ukimpenda, jambo la kwanza umejifungua kutokuumia. Jambo la pili, umemfungua kuto kutenda makosa. Ukitaka kujua, chukua ndizi sukari iliyoiva vizuri ile nene nene. Nafikiri kutoka Rombo na kidogo sasa hivi na afadhali kidogo kuliko ndizi za Arusha sasa hivi, si ndio? Sasa hivi wamekuwa wa Arusha ile mabungara ile. Sukari ni kirefu, ndizi yake ni ndefu. Na ile sukari ambayo ni cha unga unga ile. Unajua eh? Chukua kama vichani vitatu, weka kabatini, mwambie mtoto akigusa ndizi na mvunja mbavu. Nenda kazini. Kweli ukija utakuta ndizi zimeliwa tu. Ili uvunje mbavu, lakini ndizi ifanyeje? Imeliwa tu. Unajua kwa sababu gani? Umewapa kuvumilia. Wakavumilia, wakasema uvumilivu, wakaamua kula ndizi moja moja. Kwa sababu ndivyo hivyo, lakini ungechukua ndizi ukaweka kichwani, jamani wanangu, mkisikia baadaye njaa, kuleni ndizi hii, ndizi kuleni hii, nimewaletea watu wangu tunawapenda, kuleni. Wewe wakaja wakachukua ndizi za tatu tu, alafu wakashiba, wakaacha ndizi zingine zikawa salama. Zikawa salama. Nataka kujua kwamba ni kweli kwenye sherehe wekeni tu kwamba jamani, sherehe hii ni kuku tu.
Na atakaokula mpaka itoke puani. Kwa jamani, kuku tumechinja kuku 500. Hata kuku mzima wewe jibebe. Kweli unaweza kuchukua hata wawili na hataweza kumaliza. Mungu aisana kwetu. Lakini kama ni mambo yote, kwa nini Mungu ameweka agano la rehema? Kwa sababu amelipenda kanisa. Amen. Amelipenda kanisa. Kwa hiyo ili kusudi pia makosa yasitokee, peleka kipaumbele upendo. Amina. Weka kipaumbele upendo. Ukiweka kipaumbele upendo, hakika rehema inafiti mahali pake. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Haleluya tena. Haleluya tena. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza. Zaburi ya 103 mstari ule wa kwanza. Mtu mmoja akisoma, mmoja asome. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza, tuende mbele.
Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana.
E nafsi yangu muhimidi Bwana.
Naam, vyote vilivyomo ndani yangu
Naam, vyote ndani mwangu vimhimidi Bwana, vilihimidi jina lake mtakatifu.
jina lake takatifu.
Mstari wa pili.
Ee nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi alipoona kwamba mambo yake yamekuwa na vurugu, akaamua kumwoi nafsi. Akaamua kuridhia nafsi kwamba jamani, nafsi yangu sikiliza, muhimidi Bwana. Lakini pia sio tu nafsi, hata mifupa. Akaamua kwenda mazima kule kwa Mungu. Haleluya tena. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Tu maovu ya baba zetu, rehema zako zije kutulaki hima, kwa maana tumedhilika sana. Kama Mungu katika rehema zako usitupige kiboko cha babu zetu, sababu rehema haina malimbikizo. Bwana Yesu apewe sifa. Haina malimbikizo, kwamba Mungu jitahidi kukumbuka rehema zako kwetu, maana yake rehema zako twazihitaji sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena. Bwana Yesu apewe sifa tena. Yakobo sura ya 3 mstari wa 17 anasema, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Narudia tena mstari kwa sababu ya neema ya Mungu pia na rehema za Mungu kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema lakini hekima itokayo juu ile ya Mungu kwanza ni safi, tena ni ya amani, jambo lingine ni ya upole, ili tayari kusikiza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina na wala haina unafiki. Mungu akiturehemu hanaga fitina, hana unafiki. Nasi pia lazima kama Wakristo tunapowarehemu watu wetu ambao wametukosea, tuache fitina, tusiweke unafiki, tusiweke hila, tusiweke uchungu. Amina. Lakini tufikie mahali tukirehemu, turehemu kabisa. Wiki hii Mungu ameturidhia sana sana sana. Hajawaangalia wale wachache ambao wao hawakuwa wanajua, na anajua kwa nini Bwana, mimi mambo mimi sijajua leo, sijui. Lakini hatujapata uchungu nao kwa sababu hata kwenye maisha ya Mungu huwa hatembei na wingi wa watu. Amen. Atembea na uchache wa watu. Kwa hiyo kupitia wale wachache tayari Mungu amelirehemu kanisa, anataka sasa wasonge mbele, wajue kwamba first priority ya Kristo ni kufikia mahali kuabudu. Mungu amewatoa watu Misri ili kusudi waende wakamwabudu. Mungu amewaokoa watu si waende mbinguni, kwanza wamwabudu katika roho na kweli. Mungu alimwendea mwanamke yule kisimani, si kwa sababu tu ya nini, hapana, Alimwachisha makorokoro mengi ya dunia hii. Lengo la Mungu anahitaji aabudu katika roho na Yule alikuwa ni ajabu sana. Akasema Samaria yote akapita na Injili. Njooni muone nabii ile mambo yangu aliniambia. Ndio kipindi cha Samaria nao wakampokea Yesu. Maana kabla ya hapo kuna ugomvi kati ya Samaria na Wayahudi. Yule mwanamke akawa mpatanishi. Ndio toka siku ile ugomvi wa Samaria na Wayahudi ikawa imekwisha mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu ya rehema za Mungu. Yesu alikubali kumsamehe mtu ambaye alikuwa hata hafai. Ni mwanamke changudoa wa kujiuza. Lakini kwa sababu ya rehema Mungu akaona ya kwamba afanye upatanisho wa rehema kati ya yeye na yule mwanamke, na Samaria na Wayahudi wakawa na upatano kwa sababu ya rehema za Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Soma mstari mwingine huu wa mwisho nimalizie mahali pale. Haleluya. Wa pili na mstari wa 21. Muongezewe rehema na amani na upendo. Mungu anasema hivyo. Tuongezewe rehema, amani, lakini na nini? Maana yake inaenda sambamba. Hakuna rehema bila amani. Hakuna rehema bila upendo. Ili kusudi rehema kwako ikae vizuri, lazima uwe na upendo. Ili pia utoe rehema sahihi, lazima pia uwe na amani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu huku mkimngojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Narudia tena. Jilindeni katika upendo. Yaani maana yake kila mtu ashike hatamu ya upendo. Jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingoja rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Amina. Tujilinde sana katika upendo, katika amani, ili rehema zipate kuwa na nafasi katika maisha ya kwetu. Naomba niwaambie kanisa kwamba tengenezeni kanisa la kesho kwa ninyi wazazi kuwa mwanana wa ibada. Tunang'ang'ana na kazi zako wewe, lakini mwisho wa siku una pesa lakini huna ibada pia. Haina maana kwa lugha rahisi. Haleluya. Wingu la Mungu linasema kwamba wiki hii kwamba atakwenda kuweka upendo watu kuabudu by flexible. Unashangaa tu mwenyewe ikifika saa 8 unakosa amani. Ni semina, semina, semina mpaka saa 9 utakapofika mahali hapo, na Mungu lazima akuhudumie katika wiki hii nzima. Haleluya. Kwa hapo Mungu atubariki sote, naomba tusimame.